La Bwana Yesu. Mimi naitwa Mchungaji Simon Samuel Mesarieki na ninafurahi sana kuwa nawe katika kipindi hiki kizuri. Na leo nitakwenda kuzungumza juu ya somo linaloitwa uinjilisti. Na katika somo la uinjilisti ni somo ambalo mara nyingi sana linalenga kuwafikia watu. Lakini leo nataka tuzungumze kidogo tufahamu kwamba ni kwa nini ni muhimu kwa Wakristo kushirikisha Injili. Umuhimu wa Wakristo kushirikisha Injili ni muhimu sana kwa sababu jambo la kwanza, hili ni agizo kuu ambalo Yesu alitupatia. Katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 hadi 20, Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama nipo pamoja nanyi hata mwisho au ukamilifu wa dahari. Lakini jambo la pili, tunafanya uinjilisti kwa sababu au kupeleka habari njema kwa sababu mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Na pia katika Mathayo 9:37-38 Biblia inasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Lakini jambo la pili, hiki ni kipaumbele cha Yesu. Na Luka 19:10 inatuambia kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sasa katika somo letu hili la uinjilisti litakuwa la tofauti kidogo labda na jinsi ambavyo umezoea kulisikia. Nataka tu nizungumze juu ya kanuni kuu nne za kufanya uinjilisti au kufikia watu ambao tunapaswa kuwafikia. Jambo la kwanza, lazima tufahamu kwamba sisi wote ni washuhudiaji. Maana yake kila mwamini, kila mtu ni lazima apeleke habari njema. Maadamu tu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe umeshaingia kwenye kundi la wainjilisti au washuhudiaji. Lakini pia kanuni nyingine ya pili, lazima kufundishwa. Yaani ili uweze kupeleka uinjilisti lazima ufundishwe namna ya kushuhudia, kwa sababu kila jambo unapotaka kulipeleka lazima uwe unaufahamu, uwe unauelewa. Na katika somo hili tutaona jinsi ambavyo ujuzi ule wa kushuhudia tunapaswa kushuhudiaje ili tuweze kushuhudia kwa ufanisi. Lakini pia si tu wewe kufundishwa, lakini wewe pia ukawafundishe wengine zaidi ili tuweze kufikia watu wengi kwa kadiri kubwa zaidi. Lakini pia ushuhudiaji au uinjilisti lazima tuifanyie kazi. Si swala tu la kujifunza juu ya uinjilisti, lakini pia lazima uifanyie kazi, kwa maana ya kwenda kukutana na watu na kuwashuhudia mitaani, masokoni, popote pale. Ni kazi ambazo lazima tuifanye. Lakini si hivyo tu, lazima kuzidisha, kwa maana ya kwamba kushuhudia ni wanafunzi. Unaona katika agizo kuu anasema mkawafanye kuwa wanafunzi. Maana yake tunapoenda baada ya kushuhudia lazima pia tuwafanye wanafunzi, kwa maana ya kwamba tuwe na muda wa kufundisha na kuwasaidia na kuwawezesha ili waweze kufika pale ambapo pamekusudiwa. Sasa kwa kuanza tu, nataka nikuonyeshe jambo lenye nguvu sana huwa ndani ya ushuhudiaji. Jambo la muhimu sana la kuangalia unapoanza kushuhudia, lazima utumie ushuhuda wako binafsi. Ushuhuda wako binafsi. Unajua ushuhuda wako unaweza kuanzisha mazungumzo ya Injili. Na iko hivi, mara nyingi sana katika ushuhudiaji, jambo linalokuwa gumu sana ni ile namna ambavyo sisi tunaweza tukafungua mazungumzo ya uinjilisti au mazungumzo ya kushirikisha habari njema. Utakubaliana na mimi kwamba ikiwa umekutana na rafiki yako kwa mara ya kwanza, huwa kama unataka kuzungumza naye au kuna jambo unataka kumweleza, ni muhimu sana. Jambo la muhimu sana ni ile namna mnavyofungua au mnavyoanza mazungumzo yenu. Sasa ushuhudiaji ni vile vile kwamba ninapokutana na mtu na nataka nimshuhudie, ni kwa jinsi gani ninaweza kuanzisha mazungumzo, kwa sababu mwanzo mbaya wa mazungumzo unaweza ukanifanya nisifikie kile ambacho kimekusudiwa. Mara nyingi sana kuna watu ambao tunawashuhudia lakini hawafikii mahali pa kumpa Yesu maisha yao, kwa sababu namna tulivyoanzisha mazungumzo sio nzuri, yani haitupelekei, ni kama umeweka kizuizi cha mazungumzo yako. Sasa moja kati ya kitu chenye nguvu sana katika ushuhuda, katika ushuhudiaji, ni ushuhuda wako binafsi. Unaweza kutumika kuanzisha mazungumzo katika maisha yetu ya kiroho au maisha tunayoishi. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amefanya juu yako au katika maisha yako. Sasa ushuhudiaji wa ushuhuda wa binafsi unaweza kuanzisha mazungumzo ya Injili na tukafika mahali ambapo unaweza kufanya jambo kubwa zaidi katika eneo la Injili. Sasa nataka tu nizungumze na wewe na nikuonyeshe Namna ya kuanzisha mazungumzo ya Injili. Na hii alianzisha Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alipokuwa anafanya ushuhudiaji, unajua mara nyingi Yesu alipokuwa anapeleka Injili au kuzungumza juu ya habari za ufalme wa Mungu, kuna wakati alikuwa anafanya kwa mikusanyiko, kuna wakati alikuwa anafanya kwa mtu mmoja mmoja, na kuna wakati ambapo alikuwa anafanya kwa makundi ya watu. Sasa Yesu alikuwa ni fundi mzuri sana wa kuanzisha mazungumzo, na nataka tu tuone baadhi ya maeneo ambayo Yesu alikuwa akianzisha mazungumzo. Kwa mfano, katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8 tunakutana na stori ya Nikodemo. Nikodemo alipokutana na Yesu, unaona jinsi ambavyo Yesu alianzisha mazungumzo ya kawaida kabisa na Nikodemo, jinsi ambavyo alikuwa anazungumza naye kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili, na jinsi ambavyo Yesu alimuelezea kwamba mtu anazaliwaje mara ya pili. Unaona jinsi ambavyo Nikodemo aliuliza maswali, mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili? Na unaona Yesu anazungumza naye kwamba si kwamba mtu atarudi tumboni, lakini ni kuzaliwa katika hali ya kiroho. Yale yalikuwa ni mazungumzo ambayo yalipelekea Nikodemo kuelewa juu ya Injili. Lakini mtu wa pili katika Yohana 4:7 mstari wa 14 hadi 39 pia tunakutana na mwanamke Msamaria. Unakutana na Yesu alipokwenda kisimani, akataka kumshuhudia mwanamke Msamaria, lakini ili amshuhudie lazima atafute namna ya kuanzisha mazungumzo. Sasa ilikuwa tu ni rahisi Yesu kwenda moja kwa moja na kumweleza habari za Injili, lakini ilibidi kwanza aanzishe mazungumzo. Unaona Yesu anafika pale kisimani, anauliza, unaweza kunipatia maji? Nahitaji maji ya kunywa. Kule kuhitaji maji kukafungua mazungumzo. Yule mama akaanza kujiuliza, wewe utawezaje kunywa maji na huna kitu cha kuchotea? Mazungumzo ya kawaida kabisa ya kisimani yakaendelea pale. Lakini utaona jinsi ambavyo kadiri mazungumzo yalivyoendelea ndivyo Yesu alipoanza kufungua ukurasa wa kwenda ndani zaidi ili kukutana na uhitaji wa yule mama, hasa katika eneo la kiroho. Sasa mara nyingi sana tunaposhuhudia, unaweza ukakuta kweli una mtu ambaye ana kiu ya kufikiwa na Injili, lakini ile namna tunavyoanzisha mazungumzo na yeye tunajikuta kwamba hatugusi, yani hatufiki mwisho, maana yule mtu anakatisha kwa sababu ya namna ya mazungumzo. Lakini utaona Yesu jinsi alivyotembea, alivyozungumza na yule mwanamke, baadaye anamueleza. Inafika wakati wanazungumza juu ya Ibrahimu, juu ya kisima kile wanachokitumia. Inafika wakati ambapo Yesu anamwambia sisi tunajua tunayemwabudu, na wakaenda mpaka yule mama akafika mahali pa kumwelewa Yesu, na baadaye Yesu akamweleza mambo mengi, na unaona jinsi ambavyo yule mwanamke alifika mahali pa kumpa Yesu maisha yake. Lakini si hivyo tu, aliwaleta Wasamaria wengi sana na Yesu aliwahudumia. Lakini tunaona pia Filipo na toashi. Filipo alipopelekwa kwenda kumshuhudia au kuzungumza na yule toashi, utaona jinsi alivyoanzisha mazungumzo. Alimkuta toashi akiwa kwenye gari lake la farasi, alafu alikuwa anasoma gombo, lakini yale akamuuliza, hivi unaelewa unachokisoma? Unaona mazungumzo yalivyoanzia, unaelewa unachokisoma? Huyu toashi akasema, nitawezaje kuelewa nisipopata mtu akunielewesha? Ndipo hapo mazungumzo ya Injili yalipoanza, na utaona Filipo katika kutembea akiwa anamshuhudia yule mtu, na mwisho yule mtu akakubali kumpa Yesu maisha yake. Kwa hiyo mazungumzo huanzisha, kuna namna ya kuanzisha mazungumzo ya Injili ili tuweze kufikia watu. Naamini kwamba katika eneo hili umeelewa jambo kwamba mazungumzo, namna tunavyoanzisha mazungumzo ni muhimu sana ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Katika uinjilisti au ushuhudiaji huwa kuna ile namna ambavyo tunaweza tukawa tumewalenga. Unaweza ukawa unafanya ushuhudiaji ule wa mtu mmoja mmoja, labda kanisani. Wakati mwingine tunajipanga kwamba leo tunakwenda kushuhudia. Ni kwa namna gani ambavyo tunapoingia mitaani, jinsi gani tunavyoweza kuanzisha zile shughuli za ushuhudiaji kwa mtu mmoja mmoja. Kumbuka hapo tunataka tukakutane na mtu mmoja mmoja, sio kwenye mkutano. Mkutano ni rahisi tu kuhubiri na kuzungumza na watu, lakini ile mtu mmoja mmoja, unasafiri kwenye basi, umekaa na mtu pembeni yako, ni jinsi gani unaweza kuanzisha mazungumzo? Uko kwenye biashara, una marafiki zako unaofanya nao biashara, ni jinsi gani unaweza kuanzisha mazungumzo ya Injili? Uko katika eneo lako la kazi pale ofisini, mnafanya department moja, unawezaje, ni namna gani unaweza kuanzisha mazungumzo ya Injili? Watu wengi waliotuzunguka wana shauku na wanataka wasikie Injili, lakini sisi lazima tujue namna ya kuanzisha mazungumzo ya Injili. Naamini umebarikiwa, na kwa somo hili niishie hapa, na Mungu akubariki.